Hii inakuja hii hapa waga na wawamba watu wabishi wabishi kama hao. Eh bwana, mimi nimekwambia mimi ni bingwa wa kumnyoa mtu na kumfukuza msemaji, mimi ni bingwa wa kumnyoa mtu na kumfukuza kocha. Kwani hao wamemfukuza yule mchicha kwa sababu gani? Sasa hivi na mchicha yule nani Robert mwenye jina jepesi kama mgogo, siku baada ya kumwamba tano pale.
Nani?
Sasa hivi tunaona wamemleta yule mla mchicha yule anamuita Benchika na kata anaitwa mchicha. Anakula mchicha kweli kweli. Sasa nimekwambia yule mchicha,
Shehe, hiyo kauli yako.
Bwana baadaye.
ngoja mchicha yule. Mchicha yule wakitaka endelee twende tule naye Pasaka, labda kwanza tule Pasaka, baada hapo ndio ifuate mechi. Ila kama tutapiga kwanza mechi, tule Pasaka tuli naye.
Unaitazamaje na matarajio yako ni yapi kwenye mchezo huu?
Matarajio ni kuja kuchukua pointi tatu muhimu. Anasema kwamba nakwenda kupiga au nakwenda kuanzia pale nilipokuwa nimeishia mara ya kwanza.
Tano.
Na tano zingine na leo zinaweza zikazidi zaidi kwa sababu nataka nimpe onyo, kwa sababu kwa nini ukimbie Dar es Salaam uje nani manispaa ya Morogoro? Kwa unampiga zile 5 za Morogoro za Dar es Salaam afu unamuongeza mbili za ziada kwamba kwa nini umekimbia manispaa.
Za Morogoro hasa.
Nampa onyo kwamba kwa nini umekimbia wewe unatusumbua sisi mpaka kuna kanyimbo nimekatunga hapa, tumetoka mbali tumemfuata mchumba.
Ah, hiyo si ile ya watu hiyo.
Nimekwambia hivi, unasema basi mimi nimeongeza verse nyingine.
Ya watu hiyo.
Hii inaitwa remix ya Muhehe. Kwa hiyo ni jinsi gani ninavyokuja kumdondoshia ndoto kosa, alafu wewe mwenyewe una ushahidi. Mechi ya kwanza kwenye ligi kuu nilianza na KMC nikamlamba 5. Ikaja JKT nikamlamba 5, tukaanza na mechi ya kimataifa.
JKT.
Sasa kwenye mzunguko wa pili I'm coming, yule yule nilomgonga 5 mpaka I'm coming.
Ah, Kiingereza hicho au Kihehe hicho?
Unajua mimi nimesoma sana Kiingereza.
Eh.
Tena mimi nikionaga Kiingereza kimenichoka huaga nadumbukiza mpaka na kie umo.
Umo.
Twakinoma, aiye twakinoma, aiye. Na Pacome, ai. Na
Ah, na Pacome ni jina la Kihehe.
Pacome ukija kwa lugha ya Kihehe, Pacome ni neno la kujinoma noma hilo. We mwenyewe ni shahidi, pila unaopiga Pacome huwezi kufananisha na timu yoyote. Na ndio maana unamwona Pacome vile vinywele alivyoweka kichwani.
Biblichi vile.
Bibli si ndio kama hizo kwenye kidevu changu hiki.
Kama ndio
Sasa kule kwa watoto wa Mudi kuna jitu limemuiga Pacome, lakini ukiangalia pira unaopiga nani Pacome ni pira uinome pira uiangasule. Lakini
Ah, bwana sasa rais wa Hehe KMC wamesema kwamba wamechoka bwana. Mmewaonea raundi ya kwanza, wanasema kwamba hii haiwezi kujirudia tena.
Na kipigo hiki sio kusema tunawaonea. Kudundwa 5 sio yeye, hata Simplisi mwenyewe kashaonja hizi 5, Jibuti kashaonja 5, tulienda Zanzibar kule kuna jitu limeonja 5. Kwa hiyo hizi 5 hizi, yani kwetu sisi kupiga ni jambo la kawaida tu. Kwa hiyo sisi uwaga ukiingia kwenye mfumo ndo tunapokugaragaza. Ila na sio uwaga tunampiga mtu kulingana na maneno anayoongea. Kwa kilichompoza KMC aliwaponza yule msemaji wao Christina nani?
Kwani KMC wanaongea sana?
Christina Mhagama alisema kwamba anaitaka Yanga kwa udi na uvumba na mali.
Mwagala.
Na ndio maana tulipokutana Chamazi tukaona hivi vitu vyenye maneno, unaukumbuka ule msemo unasema domo la ponza kichwa. Kwa hiyo tukamwamba kule kutokana na domo lake lilimponza. Kwa hiyo sasa baada ya kumgudua siku ile 5 zile, tumeona Christina Mhagama alikimbizwa kaelekea Tabora kule.
Ah, kumbe.
Sasa hivi kuna msemaji mwingine lakini yule kidogo chukuchu.
Tabora sasa hivi. Chukuchuku yule.
Sasa huyu na yeye kama kaongea maneno yale kejeli kejeli, ila inatakiwa aongee kwenye media kwamba tunakwenda kukutana na mabingwa wa nchi ambao ni Yanga na timu kubwa Tanzania wagombea uhuru, tunakwenda kukutana na timu iliyobeba medali za kafu. Alosijua Yanga imebeba medali za kafu nani?
Ah, sasa medali za CAF si zamani hivyo vitu vya zamani hivyo.
Zamani juzi tu hapa jamani, hata Mama Samia mwenyewe hata ukimuuliza juzi tu katoka kuvaa medali za kafu juzi hapa jamani, 2023 juzi tu hapa.
Ah, zamani. Ah, kumbe. Ah, yashapita.
Si juzi hata wewe mwenyewe ulikuwepo uwanja wa ndege, vijana wamevaa golden tenifu pale
Sasa rais wa Hehe, mimi nirudi hapa kwanza. Kuna malalamiko huko mitandaoni yanaendelea. Ni muda mrefu sasa watu wanalalamika kwamba bwana nyinyi mnafanya mambo ambayo sio kwa sheka wenu wa zamani.
Mambo gani kwanza? Hebu nidadavulie kwanza kwa sababu nikiwa
Hebu mnyama njoo mwambie huyu, njoo mwambie huyu.
kwa striker wetu wa zamani unamzungumzia huyo au?
Sheka wenu wa zamani.
Fiston Kalala Mayele.
Eh.
Kafanyaje?
Wewe mnamtupia vipi?
Mulika.
Vitu gani?
Ah, sasa nyewe mnajua.
Vitu gani?
Nyewe ndo mnajua.
Na kuimbia kanyimbo hapa. Kachimba shimo mwenyewe, kaingia mwenyewe, sasa acha isome namba.
Ah, bana.
Ala. Sasa mtu anatokaje chuo anaendaje kuingia darasa la kwanza? Alafu unamtafuta mchawi. Yanga hiki ni chuo.
Yanga ni chuo kumbe.
Yanga ni chuo. Nimekwambia hivi, Tanzania hii, Afrika Mashariki na Kati, timu yenyewe inaitwa Dar es Salaam Yanga Africans, yani watoto wa Dar es Salaam na bara la Afrika. Sasa Mayele nani? Mayele tumempa ukubwa sisi wenyewe na kule wale piramidi kwa Kiarabu, ila kwa Kiswahili wapanda miti.
Ah.
Wale amekwenda kule kufata pesa, lakini sio mpira. Unajua wachezaji wa miaka hii, wao wakishaona timu fulani imeongeza hata 2000 anakimbia, lakini hataki kuangalia, je, ninakokwenda kiwango changu unakwenda kukiua ama anakiendeleza.
Tamu sana hiyo. Ah.
Kwa hiyo Mayele kilichomponza ulafi wa pesa.
Ah.
Na ndio maana nimekuimbia nani katupio, nimekwambia mchimba shimo.
Sasa ndo mtupie majini. Eti utani wewe unasemaje?
Ismail, she hivi vitu hatujasema sisi mashabiki wa Simba.
Amesema mwenyewe.
Amesema leo toka Jangwani kwamba nyie mnanifanyaje? Lakini nashangaa shehe wanasema majini uchawi huvuki bahari, lakini uchawi wa Yanga hadi Warabuni.
Ah bwana.
Alafu Mayele kwa nikiangalia kwa macho yangu matatu isije kawa watoto wa muda wamempa pesa tuchafue mitandaoni, maana hao sio watu ujue. Unajua kuna mechi ya kimataifa kesho kutwa. Na kukumbusha kitu kidogo. Unakumbuka kwenye mechi tuliokwenda kukutana Azam na sisi wafunga madishi wale pale Benjamin Mkapa.
Azam ndo nini?
Wafunga madishi. Unakumbuka mechi ile tunaenda kukutana nayo? Mechi kama leo hii usiku kiliibuka nini? Kiliibuka kitu cha ghafla tu cha Faisal. Oh, Faisali anaidai Yanga, Faisali analisha sukari na Yanga. Tukamwambia huyu Faisali huyu katumwa na watoto wa Mudi. Acha tumdunde kwanza hapa afu tutamuita siku ya pili yake Faisali kwa hakuna mechi. Na kweli tulipoligonga lile liuzalambalamba pale Benjamin Mkapa, siku ya pili yake hakuna mechi, tukamuita Faisali, I'm coming, njoo kwanza ujieleze tunakulisha sukari.
Kihehe.
Kiingereza hicho. Tukamwambia njoo ujieleze vizuri. Kwani Faisali alikuja? Na mambo ya Faisali ya kulisha sukari yakafiri ya mbali pale pale. Sasa hata ile la Mayele ili sio kukuta watoto wa Mudi hao. Unajua watoto wa Mudi fly, ngoja. Mabwana fly yao kuona kina Mayele kama hivyo wanalozoka kama hiyo ndo fly. Lakini kuchukua kombe la Golden Leaf, bwana wakichukua labda vikombe vya uji.
Kombe la nini?
Kombe la Golden Leaf, madhahabu matupu. Wewe unafikiri kubeba ubingwa mpaka Putin? Tena sasa hivi tunataka tuongeze lile kombe. Rais wa Yanga anaitwaje sasa? Rais wa vilabu vyote barani Ulaya, Mangungu mwenyewe. Mangungu mwenyewe yupo chini ya engineer. Sasa Mangungu anamjua.
Sasa sikia kwanza, ngoja tuje kwa mtani kwanza. Bwana, jana umeona mechi yenu imeahirishwa dhidi ya Mtibwa Sugar, wewe umesikia? Baada ya ratiba.
Kwa mimi siwezi kulaumu sana wala siwezi kulaumu bodi ya ligi kwa sababu sisi tuna mechi ngumu mbele. Ukiangalia ratiba nayo inatubana. Kuja Morogoro, utoke Morogoro urudi Dar es Salaam, usafiri hadi ufike kule Ni parefu.
ni parefu.
Kwa hiyo ile ni sahihi, lakini watu wengine wanasema kwamba Simba wanasogezewa mechi mbele. Lakini hapana, hatujabebwa. Sisi hatujabebwa. Ila sisi ratiba inatubana. Wewe mwenyewe mtangazaji mwenyewe unaona Simba atakacheza mechi ya kimataifa tarehe ngapi? Tarehe 13 anataka acheze Morogoro. Atoke hapa aende Dar, aende kule. Yaani maana yake sisi ratiba inatubana.
Sasa leo mtani uko hapa, wewe utakuwa upande gani?
Mimi she siwe kwa kweli siwezi kuwa upande wa mtani. Mimi kwa kweli mimi nitakuwa upande wa wana Kinondoni. Kwa sababu japokuwa mimi najua.
Unajua nini?
Najua kwamba hapa Morogoro wametoka hata kuja Morogoro hapa. Bila zile kona kona, mpira unapigwa.
Unamuelewa?
Leo ni siku ya kwenda kupiga paka paka walomfuga kwa KMC na shoga yake watatoka na aibu hapa. Alafu anasemaje kwanza mpira linapigwa wapi? Morogoro. Morogoro. Na yeye mwenyewe atakuwa acheze mechi lini? Kesho. Imefanywaje?
Imeahirishwa.
Imepigwa danadana mechi ya Azamu mwisho wa siku alipokwenda kule kutangaza na minada ya juisi kule Mwanza kawaje? Wameshona kijola kule. Kwa hao wanataka waangalie mechi ya leo. Si ndio hivyo? Sasa tuambie hivi waendelee kusogezewa mechi hivyo hivyo, anasema anajiwinda na mechi ya kimataifa, si ndio hivyo? Sasa ngoja kwanza. Yeye kama anajiwinda na mechi ya kimataifa, kwani mimi mechi ya kimataifa nacheza lini?
Dar es Salaam.
Kwani hapa niko wapi? Hapa niko wapi hapa? Na yeye itakuwaje wapi?
Yeye anaenda nje nchi kule mbali.
Kwani nani kule Manungu ipo mkoa gani?
Hapa hapa Moro.
Na hii mkoa gani? Utofauti ni manispaa au? Hebu waambie waache cha kubanga cha kubanga. Tuambie kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Sasa na hao mimi na hiyo wanataka waangalie hii mechi ya leo. Kwa kama kaja kumwangalia shoga yake huyo, namwambia hivi, nimetoka mbali, tumemfuata wachumba, kwa tumefuata wote wachumba hawa. Kwa leo napiga paka mpaka walomfuga. Unajua uzuri kwamba ukimdunda paka, angalia mpaka walomfuga umemdunda na yeye. Kwa KMC kama kafugwa na hawa. Na tunataka tuweke sheria. Hawa wa ukinyemba wanawapa watoto wa watu mataulo wanaweka kwenye magoli. Ndio maana sasa hivi tunasema tunataka tuweke sheria. Hamna
Kaja mwenyewe.
Umekuja kwenye mataulo. Mataulo yana trend sana kwa sababu klabu yako imelimwa faini
milioni 1
kwa sababu ya mataulo. Lakini hapo hapo Mayele anasema tena mnamtupia majini. Umeona hivyo vitu kwanza vimekaaje?
Mataulo kwanza nikikumbuka mimi kwenye miaka ya nyuma ya miaka 60 60 huko, mataulo magolini alikuwaga akai. Mimi nashangaa hii style alianzisha sio Manula, kama sio Manula yule nani Kaseja yule. Sasa tunajiuliza kati ya Manula na Kaseja wanadakia timu gani? Watoto wa Mungu. Kwa tuambie mambo yao ya kuwatuma wachezaji wao wanatuma mataulo, sisi tunadunda humo humo kwenye mataulo. Na Yesu alipomtuma Dodoma Jiji tukamlamba pale Chamazi, wakamtuma Mashujaa anataka kuporomoka daraja na ninginia chini kule kama embe, naye tukamlamba vidude pale. Kwa tuambie hawa watoto wa Mudi kwanza mpaka sasa hivi tuambie kwamba haya mambo ya kutuma mataulo, tuambie sasa hivi ubingwa wataenda kubeba mataulo, maana wanawagia watu mataulo na watu dunda humo humo. Kwa hiyo
Mzee Utopolo, tutamalizia baada ya mechi. Ukishadundwa sasa na KMC, hiyo ya nini sasa?